Kiukweli hata mimi ni bondia, lakini mabondia wa Ghana mimi nawaheshimu sana kwa sababu wanajua, wamelelewa katika misingi ya boxing.
Ndio.
Kwa hiyo ukikutana naye ujue mwenyewe ujiandae kwa nguvu, ujiandae kwa spidi, kwa akili, kwa sababu vitu vyote hao wana train. Kwa hiyo unakuta hapa Hassan anatumia akili zake, bado anatumia akili za kocha. Kwa hiyo hapa bado, kwa sababu pambano bado linaendelea, tutaona vitu vizuri, kwa sababu Hassan bado hajamaliza vitu vyake hapa, na huyu Mghana kwa sababu hatumjui, tuendelee kuangalia tunajifunza nini na tunaona vitu gani vipya kupitia kwa Hassan Mwakinyo na huyu Daniel Lartey.
Yeah, kama ulivyosema mwanzo brother James Sangi.
Ndio.
Yeah, Mwakinyo ni mtu ambaye ukiangalia anavyo fight kwamba kila ngumi anayopiga anaona, na ni mtu ambaye anamwangalia sana, anamface sana mpinzani wake. Anajua anapopiga, anajua anapotaka kufanya jambo. Kwa hiyo kwenye hilo swala Mwakinyo yuko vizuri. Kwa hiyo naona kama mchezo unaendelea kuwa vizuri na utazidi kuwa vizuri zaidi, kwa sababu ni ngumi ambazo zimetulia na wote wanaonyesha mchezo mzuri. Kwa upande wa Hassan na pia kwa upande wa Daniel. Ni mtu ambaye pia anaonyesha mchezo mzuri na ni mtu ambaye amejitahidi kuweka sana gadi kwa ajili ya uangalifu, kwa sababu anajua akiacha kuweka gadi nini kinaenda kutokea.
Ukiangalia rekodi ya bondia huyu anayecheza na Hassan Mwakinyo, Daniel Lartey, kama tulivyozungumza hapo awali kwamba ana mapambano 28 na ameshinda mapambano 18, na katika mapambano hayo 18 aliyoshinda, 16 ameshinda by the way of knockout. Kwa hiyo ni bondia ambaye katika mapambano 18 aliyoshinda, 16 ameshinda kwa the way of knockout. Je, series hii ya kushinda mapambano ya kwa the way of knockout ataiendeleza kwa Hassan Mwakinyo au Hassan Mwakinyo atakwenda kumstop na kubadilisha rekodi yake? Lakini vile vile kwamba Hassan Mwakinyo kama hatashinda pambano hili today, hii mimi nasema the map to the world championship, kwamba kama atashinda kwenye pambano hili manake atakwenda kurate namba 10 bora za mabondia bora duniani kupitia shirikisho la WBO, ambayo itaweza kumpa nafasi ya kuweza kushinda, kuchezea ubingwa wa international, kuchezea ubingwa wa intercontinental na mbele yake kuweza kuchezea ubingwa wa world champion. Tunamwona Hassan Mwakinyo alichokifanya pale, amegusa, amemdanganya, ana score, ametoka afu amepiga chini.
Yeah. Amescore afu ametoka.
Kwa hiyo kuna kitu Hassan Mwakinyo, good uppercut and the right hook. Ni ngumi ambazo za kimahesabu kabisa.
Yeah.
Hizi ni ngumi za darasani. Angalia, anamgusa tumbo ili ainame chini, anagusa tena tumbo. Wakati anagusa kule, anajua kwamba Daniel Lartey ni mrefu. Ukiangalia kwenye urefu wao, unaweza kukuta kwamba Hassan Mwakinyo anaweza kawa kama kwenye 5'9, lakini ukimwangalia Daniel Lartey anawezekana kwenye 5'10, 5'11. Kwa hiyo ana urefu wa aina fulani. Ili uweze kupata sura yake lazima upige chini kidogo ashuke. Akishuka unakuja unaunganisha combination. Kwa hiyo ni mathematics. Na leo tutaona kwamba this is a champion fight.